Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu katika makala ya You Are What You Eat, ikiwa na maana kwamba jinsi ulivyo inatokana na unachokula. Makala hii inakujia kila siku ya wiki. Unakuwa nami Felista Masai nikiwa nakuletea vyakula mbalimbali na faida zake mwilini. Katika makala tofauti tofauti ambazo zimepita hapo nyuma, nilishii kukuletea makala ambayo tulikuwa tunazungumzia ni vyakula gani wanawake wanapaswa kula ili kuepuka vitambi. Lakini kwa leo nimekuja kitofauti kidogo, na leo nazungumza na wanandoa, ni vyakula gani wanapaswa kula ili kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Mimi ni Felista Masai, tuungane katika makala hii ya You Are What You Eat. Lakini ili usipitwe na Global Breaking News, tuma neno Global kwenda namba 15599. Hii ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Popote pale ulipo, naendelea kusubscribe Global TV Online ili ufurahie vipindi vyovyote vile vya Global TV Online mubashara. You're welcome.
Vyakula tunavyokula vinachangia sana kuufanya mwili wetu kujisikia au kutokujisikia kuwa na hamu ya tendo la ndoa. Tutaeleza kwa kifupi hapa chini baadhi ya vyakula tunavyokula vinavyosaidia miili yetu kuhusiana na suala la hamu ya mapenzi. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna matunda na mboga za majani. Mlo wenye matunda na mboga za majani una matokeo makubwa sana katika hamu ya tendo la ndoa kwa njia nyingi. Matunda na mboga za majani hupunguza kiwango cha mafuta yenye lehemu na unene na huzuia mishipa ya damu kubana. Pia kula matunda na mboga za majani huhakikisha balansi ya uzito, kwani unene kupita kiasi kwa wanaume hutoa matokeo mabaya katika kuzalisha homoni za testosterone na hatimaye jogoo hushindwa kuwika na kuwa na libido kidogo. Na pia wanandoa wanapozidi kunenepeana ndipo na hali ya kufurahia au kutaka au hamu ya tendo la ndoa huzidi kupungua. Mboga za majani hupunguza sukari kwenye damu, hivyo mwenye kisukari anatakiwa kula sana mboga mboga. Kitu kingine ambacho nitakizungumzia leo ni asali. Asali ina madini yanayoitwa boron ambayo husaidia mwili kutumia homoni ya estrogen ambayo ni homoni inayohusika na viungo vya uzazi na mapenzi kwa mwanamke. Pia kuna utafiti unaoonyesha kwamba asali huongeza nguvu. Pia hapa kuna karanga. Karanga huhusika moja kwa moja na kutunza mfumo wa mzunguko wa damu kuwa na afya. Pia huwezesha mwanamume na mwanamke kupata msisimko wa mapenzi haraka, hatimaye tendo la ndoa kuwa zuri. Pia karanga zina madini muhimu kama vile magnesium, asidi ya folic na zinki ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za mwanamume. Chakula kingine ni nafaka. Nafaka zina nyuzinyuzi na sukari ngumu ambazo husaidia kutunza uzito wa mwili. Nafaka husaidia katika kuzalisha homoni za testosterone kwenye damu. Na pia nafaka huwezesha mtu kuwa na nguvu, hatimaye kwenda masafa marefu wakati wa tendo la ndoa. Kula nafaka nzima kama vile mkate wa kahawia, yani brown bread, badala ya mkate mweupe. Pia kula nafaka halisi badala ya cornflakes ni jambo zuri linalokuhakikishia afya njema na mahusiano mazuri ya ndoa yako. Na leo tena nitazungumzia tangawizi. Tangawizi ni chakula ambacho husisimua sana mfumo wa mzunguko wa damu ya mwili. Tangawizi ni chakula ambacho husisimua sana mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Na tangawizi zinajulikana sana kwa kusukuma damu kwenda sehemu za viungo vya uzazi. Inaweza kuliwa mbichi au kupikwa au kuanikwa na kuwa kama unga. Na hapa pia nina soya, pamoja na kuwa na kiwango kidogo sana cha mafuta na pia kuwa na kiwango kizuri cha protini. Soya zina phytoestrogen ambayo husaidia sana wanawake ambao wamefikia hatua ya kutopata hedhi kutengeneza homoni ya estrogen ya ziada. Na mwisho kabisa leo nitazungumzia pilipili, kwa sababu watu wengi tumeshazoea pilipili ni kali ukiitumia, lakini pia kumbe ina vitu vingine vizuri katika miili yetu pindi tunapoitumia. Kwa upande wa pilipili, kama tunavyojua wote, mara nyingi chakula ambacho kimeungwa pilipili hufanya hata mapigo ya moyo kuwa tofauti na wakati mwingine hata jasho kutoka. Kwenye pilipili kuna kitu ambacho kinaitwa capsaicin ambacho hufanya pilipili iwe na hali ya ukali ambayo huwezesha ubongo kutoa homoni ya endorphins ambayo katika hali ya juu huleta mguso wa hisia za raha. Pia pilipili husisimua mfumo wa ufahamu wa ubongo, na katika kufanya hivyo huwezesha kuamshwa haraka kimapenzi pia, ili ukiguswa au kubusiwa au kupapaswa uweze kupata hisia kila sehemu. Na mtazamaji, ili kupata Ushauri zaidi juu ya vyakula ambavyo tunavyokula, unaweza ukawasiliana na mtaalam ambaye atakupa ushauri wa vyakula ambavyo unakula kila siku. Piga simu namba 0717 96 17 95 au 0716 300 200.
Mtazamaji, kupitia makala hii ya You Are What You Eat ambayo nimekuletea siku ya leo, naamini utakuwa umeelimika vilivyo kabisa. Viko vyakula ambavyo labda ulikuwa unadhani ukiwa unakula labda vina faida nyingine tofauti mwilini, lakini kumbe vina mambo mengi katika miili yetu. Kwa hiyo pindi tunapokula vyakula vinakuwa vinatupa faida nyingi sana katika miili yetu. Leo nimezungumzia kuhusu tangawizi na umuhimu wake. Pia nimezungumzia kuhusu soya, pilipili. Kama unavyojua pilipili inawasha, lakini kwa upande wa pili kumbe ina faida kubwa zaidi katika miili yetu. Tuungane tena Jumanne ijayo katika You Are What You Eat. Ulikuwa nami Felista Masai, lakini endelea kutumia mtandao wa Vodacom popote pale ulipo ili uendelee kuwa super, kwa sababu mtandao huu una kasi ya ajabu katika intaneti yake, una kasi ya 4G.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.